Mambo vipi? Ehe, mambo yanakwendaje? Mambo yanakwendaje hapo? Ehe, mambo yanakwendaje? Mambo yanakwendaje? Mko sawa? Nione moto wenu hapo. Sasa hivi nimewapeleka field. Nimewapeleka field, nataka muwasalimie kuku. Jamani hamjafurahi? He, naacha. Jamani hamjafurahi? Mbona naona mko kimya hivyo? Aha. Wasalimie. Wasalimieni ndugu zenu. Wasalimieni matajiri. Aha, mko sawa? Wasalimieni matajiri. Wacha niwaite matajiri hapa, naona. Aha. Ngoja niwaite matajiri wangu. Walikuwa washakula, sasa ninawalisha tu ili wasogee, ili nyinyi muweze kuwaona. Aha. Nawalisha ili muweze kuwaona. Kuku analisha kwa kipimo, rafiki yangu, sio unawalisha siku nzima. Sasa angalia kama hao walishakula, ila hapo wanaonekana kama wajala. Okay, sawa. Pointi yangu ya msingi ya kuwaleta hapa ni vitu viwili. Kumbuka tuko katika somo la mbegu bora, lakini tupo katika somo la banda, eneo la kufugia. Na nafikiri ndio sababu iliyopelekea niwalete kwenye hili banda hapa. Sasa pointi yangu ya msingi ni kwamba hao kuku ni chotara, na hapa chini hao ni chotara. Unaona hawa? Hawa nao ni chotara hawa. Lakini sasa kuna tofauti kati ya hao kuku hapa chini. Wote ni chotara, lakini kuna tofauti kati ya kuku hapa chini hawa. Wote hawa. Na hawa hapa juu. Umeona? Sasa hawa hapa juu ni kuku wa chotara, lakini malengo yake ni kupata mayai. Malengo ya hawa kuku hapa juu hapa. Wote unaona hapa juu. Malengo yake ni kupata mayai. Lakini hawa kuku hapa chini na wenyewe ni chotara, lakini ni aina tofauti na wale juu. Kwa malengo yake hawa ni kupata nyama. Sasa basi, licha ya kwamba malengo yake sisi ni kupata nyama, lakini pia ndicho kipaumbele chao katika spishi ambayo ndio wenyewe walio. Yaani ndio kipaumbele chao katika hiyo spishi. Ni aina gani sitakwambia kwa sababu ni makampuni ya watu, kila watu wana design zao za kuuza, lakini kulingana na experience sisi baada ya kukaa kufanya research zetu tukagundua kwamba kuna kuku wa chotara ambao ni wazuri zaidi kwenye nyama na kuna kuku wa chotara ambao ni wazuri zaidi kwenye mayai. Kwa ndio hawa chini ni kwa ajili ya nyama, lakini hawa juu hapa juu wote hawa wote hawa ni kwa ajili ya mayai. Na ukiangalia pia kwenye tray zao unaona kuna mayai.
Umeona mayai? Nione moto moto kama umeona mayai. Umeona mayai? Umeona mayai? Eh? Enter there. Kwa hiyo ukiangalia unagundua kwamba hapa chini ni kwa ajili ya kuku, hawa kuku kwa ajili ya mayai. Sasa tofauti yao ni nini sasa? Angalia kinachotokea. Swali unaweza ukaniuliza, Ahazi, unamaanisha kwamba kwa sababu chotara ni kuku ambaye anakupa mayai na anakupa nyama, lakini sasa wanazidiana. Unaweza niuliza, kwani wapo chini hawawezi kutupatia mayai? Wanatupatia. Lakini sasa kuna kuku ambao wanataga. Kuna kuku ambao wanataga muda mrefu. Kwa mfano hawa hapa juu wana uwezo wa kutaga hata miaka 2 mpaka na sehemu. Sasa hapa chini ni wazuri zaidi kwa nyama, kwenye kutaga no comment. Kwenye kutaga no comment, au sio? Jamani, nategemea leo mngefurahi zaidi au? He, mmenishangaza. Haya. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi mambo yanavyoenda. Hivyo ndio jinsi mambo yanavyoenda. Sasa unapochagua mbegu, tulisema hivi, mbegu bora ni ile inayokufikisha kwenye malengo. Manake nini? Malengo yangu nataka kupata mayai. Aha. Kama nataka kupata mayai, lazima nitafute kuku watakaonipa mayai. Malengo yangu ni kupata nyama ya haraka. Oho, nataka nyama ya haraka. Kumbe lazima nitafute kuku watakaonipatia mayai, nyama ya haraka. Angalia kinachotokea. Hao kuku hapa chini hapa, unaweza ukavuna nyama yao ndani ya miezi 3.5. Sasa size ya hao kuku ukiwafuga kwa ajili ya kupata nyama, shape yao ya miezi 3.5, hawa itakuwa 4.5 mpaka 5. Kitu kingine sasa, mwisho wa siku wote ni chotara. Haya ndio maajabu mengine watu hawajui. Mwisho wa siku wote ni chotara. Ikifika miezi 6 wanafanana umbo. Ikifika tu miezi 6 wote wanafanana umbo. Sasa kama ulikosea timing, yani mwanzo ulitaka wafuge, let's say kwa mfano hawa hapa chini, ulitaka wafuge kwa ajili ya nyama, ikazidi miezi 3.5, miezi 4, wanakuja kulingana na hawa hapa. Alafu hawa chini hawatakupa mayai yanayoeleweka, lakini mwisho wa siku hata ile nyama ambayo watakuwa wamegain haiwezi, yani ile nyama haiwezi kuendana na gharama watakazokuwa wametumia. Ndio maana tunasema kuna kitu kinaitwa timing, yaani kwamba nafanya kwa malengo gani, nafanya ili nipate nyama ya muda mfupi, ndani ya muda gani? Miezi 3.5 au miezi 4, sha unauza wote. Ukifanya hivyo una win, lakini tofauti na hapo, oho, utasindikiza watu. Umeelewa? Haya, mcomment hapo chini maswali nini kabla sijaondoka. Wana enjoy kuku wangu, wana enjoy hapa, au sio? Nimewalisha ili muone, lakini walishakula. Vipi, niwape mayai yao? Chiki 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 chiki. Chiki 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 chiki. Maswali kabla sijaondoka. Kabla sijaondoka sijaambia kitu kingine. Hakuna maswali? Okay, sawa. Mimi nafikiri mmepata idea. Kwa hiyo nikiwa naongea mnaweza mkapata idea zaidi kule ambako hao wasalimie. Wasalimieni. Okay, sioni swali. Sioni swali, inaonekana mmelizika. Haya. Sasa tuzungumzie kwa sehemu kuhusu banda. Ah, okay, sawa. Tuzungumzie kwa sehemu kuhusu banda. Okay. Umeona hili banda hapa? Hili banda linachukua kuku 104. Lakini nimeweka wachache. Nimeweka wachache. Kwa nini wanakula upande huu? Huu ni upande wa mbele.
Na wanakunywa maji upande wa mbele. Na siku zote hivi vibox ndio vinaonyesha idadi ya kuku. Hapa viko vibox 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 mara 2 ni 24. Ina maana of course kwa vinafika 10 na inakaa hiyo 26. Kwa hiyo inafika inazidi 13. Kwa 26 mara 2 ni 52. 52 mara 4 inakuwa ngapi? Nafikiri umepata idadi. Sasa manake nini? Hizi zinasaidia kwenye kula. Ukiweka tu chakula wote wanakula kwa pamoja. Wote wanakula kwa pamoja. Kwa hiyo sasa manake wote wamekimbilia kule kwa sababu chakula kipo kule, lakini wanakula huku, lakini pia wanakula upande wa pili. Upande wa pili. Umeona? Safi. Huku ndio wanakokula, lakini upande huu manake wanakula na upande wa kule wanakula. Kwa wanakula pande zote mbili. Sasa hii ndio inayosema kwamba katika eneo lako dogo una uwezo wa kuanzisha. Sasa kwa mfano, kama una space ambayo unaweza ukaweka katikati, yani space ambayo unaweza ukaweka, unaona sisi kwa mfano hapa na space, mtu anaweza akapita hapa. Maana yake unaiweka katikati. Kwa hiyo unakume tumia nafasi ya mbele, huku chini wanakula, hapa juu wanakula. Na kule mbele hivyo hivyo. Nafikiri ndio hivyo. Sasa chini, maana hapa kuna vyumba vinne. Hao wanajitegemea na wale kule wanajitegemea. Kwa hiyo ndio hivyo. Okay, mimi nafikiri turudi darasani alafu tutajibu maswali yote. Lakini otherwise moto moto kama mmeenjoy basi. Moto moto kama mmeenjoy. Au niwashikie mjogoo niwapatie nini? Niwashikie niwapatie? Jamani, mbona sioni moto? Mmeenjoy? Yeah. Haya, turudi darasani. Haya, mkae sawa kwa ajili ya darasa sasa. Kaeni sawa kwa ajili ya darasa. Haya. Dakika moja tunaanza darasa letu. Okay. Where is my market? Okay, sawa. Naamini umeenjoy hiyo session ambayo nimekufanyia. Nilikuwa najaribu kukupa highlight kidogo ili uweze kuona. Haya, ngoja tuone maswali yenu ambayo mmeuliza hapa. Ngoja tuone maswali yenu ambayo mmeuliza ambayo yanaweza kujibika. Haya, hivi mfano kuku akiwa anaumwa ukamtoa chini ukamweka juu hawezi kuambukiza? Hivi mfano akiwa anaumwa ukamtoa chini ukamweka juu hawezi kuambukiza? Ah, okay. Ya, kwenye ujenzi wa banda kuna mambo mengi ya kuzingatia. Kuna banda, kuna kitu tunaita makundi ya mabanda. Makundi ya mabanda maana yake ni kuna mabanda aina ngapi inabidi uwe nayo. Kwa hiyo huwezi kumtoa juu kumweka chini, lazima kuna mahali pengine pa kumweka. Lakini pia banda, anasema banda kama lako tunapataje au tunatengenezaje? Ah, okay. Ya, kuna utaratibu wa program zetu. Unatafuta kwenye WhatsApp. Ngoja tuandikie namba hapo kwenye nani, kwenye screen. Mtu yuko interested atatuma ujumbe. Je, wewe unauza vifaranga? Ah, no, sisi hatuuzi vifaranga. Sisi tuna program ambazo Tutakufundisha, tutakuelekeza kitu gani cha kufanya. Tupe wastani wa gharama za utunzaji wa hao kuku aina zote mbili mpaka kuuza. Unaonekana ni mara yako ya kwanza kufuatilia kwenye mtandao. Maana naona unauliza maswali ambayo. Okay, sasa nisikilize kwenye somo langu la leo, alafu then baada ya hapo utaona kitu cha kuchukua hatua. Naomba kuuliza bomba hizo za maji napata. Ya, hivi vitu vingine ni rahisi tu kuvipata waheshimiwa. Nafikiri kuwafuga chini na kuwaje tofauti na kenchi. Okay. Naomba kuuliza banda lako ni kwa ngapi? Maswali naona ni yale yale. Mayai makubwa, oh sawa. Nimeona safi. Ah, okay, sawa. Okay, sawa, niwakaribishe tukamilishe moduli yetu. Tuendelee kupambana na moduli yetu. Kitu cha msingi ambacho nilitaka uweze kuona, Okay, nikukaribishe sana katika moduli yetu, katika mwendelezo wa moduli yetu ambayo inasema jiandae. Tunaangalia moduli hii hapa inayosema jiandae kukabili maadui sita. Jiandae kukabili maadui sita. Hiyo ndio somo ambalo tunaliangalia. Sasa somo ambalo tulikuwa tumeanza kuliangalia ni hili hapa ambalo linasema uchaguzi wa mbegu bora. Uchaguzi wa mbegu bora. Sasa nataka nimalizie kipengele ambacho nafikiri kilikuwa kimebakia, alafu baada ya hapo tukamilishe na sehemu kwa ya kuhusu banda au kuhusu eneo. Naomba nikumbushe jambo moja. Tulipokuwa nilizungumza kwa kina sana kuhusiana na ni vitu gani vya kuzingatia ili uweze kupata mbegu bora. Kwa hiyo kama hujafuatilia utafuatilia somo lililopita uweze kujua. Lakini naomba ni summarize kitu kimoja hapa alafu twende mbele. Tulisema hivi, ili uchague mbegu bora unahitaji mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, unahitaji kujua eneo unalotaka kufugia. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili tukasema unahitaji kujua biashara unataka kufanya kwenye kuku. Alafu kitu cha tatu tukasema unatakiwa kujua mtaji. Utakuwa tayari kuwekeza mtaji kiasi gani? Kwa mantiki ya kwamba inawezekana ni pesa au rasilimali. Inawezekana ni pesa au rasilimali. Sasa tukasema ukishakuwa umejadili kuhusiana na hivi vitu, wewe ndio una haki au unaruhusiwa kwenda kutafuta kuku wa kufuga. Sasa ukienda kutafuta kuku wa kufuga utakutana na kuku wafuatao. Tukasema kuku wa kwanza, kuku wa asili. Hilo ndio kundi la kwanza. Kuku wa pili utakutana na chotara. Kundi la tatu utakutana na kuku wa kisasa. Haya ndio makundi matatu ambayo utakutana nayo. Sasa basi tukasema hivi, kuku wa asili wanataga mayai 36 mpaka 60 kwa mwaka. Chotara 140 mpaka 240 kwa mwaka. Ndio maana pale nikakwambia kuna kuku makundi mawili. Kuna chotara ambaye sisi tumemtarget kwa mayai, maana yake ana uwezo wa kutaga mayai mengi. Chotara wote anataga, lakini uwezo wa kutaga unatofautiana. Tukasema pia kuna kuku wa kisasa wanataga mayai 160 mpaka 260 kwa mwaka. Sasa point yangu ya msingi ni hii hapo kwa sasa hivi. Unapochagua hawa kuku, kila mmoja ana kipaumbele chake kwenye kumchagua. Haya ndio mambo ya kuzingatia kabla hujachagua mbegu. Lakini kuku wa asili ana kipaumbele chake, kuku wa chotara ana kipaumbele chake, kuku wa kisasa ana kipaumbele chake. Sasa hapa ndio unisikilize vizuri. Kuku wa asili anahitaji eneo. Kuku wa asili anahitaji eneo kubwa. Kuku wa chotara anahitaji uelewe unataka kufanya biashara gani. Kuku wa kisasa anahitaji pesa.
Jamani, mmenielewa kweli hapo? Hebu nione maua kama mmenielewa kwanza. Maana yake nataka kuongea kitu ambacho ni very strong. Na ndio maana somo lililopita sikutaka kumalizia kwa sababu nilijua mta confuse. Nilijua tu kabisa mtashindwa ku capture hichi kitu. Naomba nione moto moto na maua kama mnaelewa nacho, yani kama tuko pamoja. Usipoelewa hapa, acha mradi kwanza. Yaani usipoelewa nitakachoenda kuongea hapa, hauna haki ya kuwa kwenye mradi wa kuku. Kwa hiyo ni bora nijue tuko pamoja au hatuko pamoja ili nijue nafanyaje. Ndio maana mwanzo nilikatisha somo, nilijua tu kabisa nimeongea mambo mengi ambayo yote ni powerful, alafu sasa mtapoteza point ambayo nilikuwa naitaka. Ndio maana nikaacha hilo somo nikasema tutamalizia baadaye. Sikiliza vizuri. Watu wengi wanaingia kwenye mradi kwa design hii. Anaona fulani nafuga, anaanza kufuga. Amekaa kwenye ice, amesikia story kwamba kuku analipa, anaanza kufuga. Amekaa muda mrefu nyumbani bila kazi, akasema sasa nitafanya nini? Ah, wacha nifuge kuku, anaanza kufuga. Hayo yote ambayo umeyazingatia kwa kuanza kufuga sio sahihi. Ndio yeye mwisho wa siku nakuta mtu kaweka pesa, kaweka mtaji, hakuna kitu kinachorudi. Kosa linakuwa liko wapi? Kosa linakuwa liko hapa. Kosa linakuwa liko hapa. I think you need to reset so I can be facing there. Kosa linakuwa liko wapi? Kosa linakuwa kwamba huyu mtu, kosa linakuwa kwamba huyu mtu, no here. Kosa linakuwa kwamba like this, like this. Kosa linakuwa kwamba huyu mtu alikurupuka, hakuzingatia vigezo vya msingi. Sasa kama usipozingatia vigezo vya msingi utapoteza pesa. Haya, twende kazi. Nimesema hivi, makundi ya kuku tulionao ni haya hapa. Vigezo kabla ya kuchagua kuku ni hivi hapa. Vitatu tu: eneo la kufugia, biashara unataka kufanya, mtaji ambao uko tayari kuwekeza. Then utaamua utafute kuku wa asili, utafute chotara, utafute kisasa. Tunapozungumzia biashara, biashara hausemi mimi napendelea wa kienyeji, mimi napendelea chotara, mimi napendelea kisasa. Biashara itatokea kama utakuwa umezingatia vigezo. Haya, nafikiri umeshanielewa msisitizo. Twende kazi. Sasa basi, ukitaka kufuga kuku wa asili, kigezo cha kuzingatia ni eneo. Hawa kuku wanahitaji eneo kubwa. Kuku wa asili wanahitaji eneo kubwa. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba wana uwezo wa kuzalisha kiasi kidogo. Sasa basi, wana uwezo wa kuzalisha mayai 36 mpaka 60 kwa mwaka. Hii formula nilishaelezea kwenye vipindi vilivyopita. Kwa kama manake huijui manake nini wanazalisha, unatakiwa urudi kwenye masomo yaliyopita nyuma. Sitataka kuchambua hapo kwa sababu nitakuwa narudia mambo ambayo nishafundisha. Sasa kama anataga mayai 36 mpaka 60 kwa mwaka, maana yake tunataka tupate wastani. Ukijumlisha gawanya kwa mbili ni 96. Gawanya kwa mbili ni mayai 48. Mayai 48 ni kwa mwaka. Ukigawanya kwa 12 ni mayai 4. Haya mayai 4 ni kwa mwezi. Sasa kama mayai 4 kwa mwezi, nimesema wanahitaji eneo kubwa. Wanahitaji eneo kubwa. Ukiwalazimisha kuwafungia, unachotakiwa kukifanya lazima uwalishe. Kuku yoyote anayefungiwa mwenye umri wa kutaga kama wale ambao nimewaonesha, kwa siku anakula wastani wa shilingi 140 wastani. Kuna mahesabu yake nyuma hii hesabu. Sasa wewe elewa tu wastani. Tutakuja kuangalia kwenye somo la chakula wakati mwingine. Sasa kama anakula shilingi 140, ukichukua shilingi 140 mara siku 30, huyu amekula 4200. Amekupatia mayai 4. Ukienda kuuza kwa Mchagaa, kwa Mangi, tunanunua mayai 500, lakini tukienda kuwauzia wao wananunua 300, 400. Tuchukue 400. Maana yake ni kwamba amekupatia 1600, amekula 4200. Maana yake nini? Ametupatia hasara ya 2600. Haya, unakukumia Hasara 2600 mara kuku 100 ni shilingi ngapi? 260,000. Kosa liko wapi? Kosa liko hapa. Uliwachukua kuku asili hukuzingatia kigezo cha eneo. Kitendo cha kutokuzingatia kigezo cha eneo, manake tayari umeingia mkenge. Pesa yote utakayowekeza haitakaa irudi. Hiyo ni pointi ya msingi ambayo nataka uzingatie. Sasa solution yake ni nini? Suluhisho ni nini? Suluhisho ni kuwafuga kwenye eneo kubwa. Kitaalamu tunasema hivi, ukitaka kufuga kuku wa asili katika eneo kubwa, average. Sasa sikiliza hapa, pia wanapata contradiction nyingi sana. Usiponielewa vizuri na utakuwa wale wale. Kama tunawaza kufanya kibiashara, achana mambo ya kuishi na kuku, achana mambo sijui kule vijijini tumekuwa tunafuga na nini. Maana yake ni nini? Kuku wa asili inabidi uwe na eneo la eka moja. Kama unataka kufuga kuku 100, eka moja. Maana yake ni nini? Maana yake ni hivi, hii eka moja utaigawa kwa 4. Wiki ya kwanza atakula robo hii, wiki ya pili atakula robo hii, wiki ya tatu atakula robo hii, wiki ya nne atakula robo hii. Sasa unachofanya hii utakuwa na process, kwa sababu hawa kuku wanatakiwa wakajitafutie chakula, wakajitegemee chakula. Kwa kama wakajitegemee, maana yake wanachofanya unawatengenezea tu mazingira wao wakatafute chakula. Maana yake hutakiwi kuwalisha kuku wa asili hata kama ni punje. Nisikilize vizuri, kama tunataka kufanya kibiashara, kama ni kuishi na kuku is okay, lakini kama tunataka kufanya kibiashara, haya ndio mambo ya kuzingatia. Sasa swala kujiuliza, unayo eka moja ufuge kuku 100? Mwisho wa siku kama unayo is okay, lakini pia hata kama una eka moja, kwa nini ufuge kuku wachache kiasi hicho? Mwisho wa siku hao kuku tumemalizana nao. Mwenye macho ambaye ona na mwenye masikio ameshasikia. Tumbaki na kuku aina mbili, tuna chotara na tuna kisasa. Naomba kabla sijaenda kwenye chotara niende kisasa kwa sababu huyo hahitaji mastori mengi. Kuku wa kisasa yuko hivi, hataki story nyingi. Huna hela, hataki. Una pesa ya mawazo, huyu kuku hafai. Una pesa ya vikoba, una pesa ya kustaafu, una pesa ya nani inaitwa nini? Umebeti, umeweka vibati. Hizo zote ni pesa za mawazo. Pesa za mawazo ni pesa ambazo hazina uhakika. Yaani pesa ambayo ikitoka imetoka. Yaani hakuna mzunguko unaoendelea. Pointi ya msingi ni hii hapa. Hawa kuku wanahitaji pesa. Wanahitaji pesa kwa sababu gani? Wanahitaji pesa kwa sababu ifuatayo. Kwenye biashara kuna kitu kinaitwa soko, ndugu zangu. Nitakuja kuzungumza sana kwenye somo la soko huko mbele ya safari, lakini naomba nielezee kitu kimoja hapa. Utakwama kwenye market. Kwenye soko tuna masoko mawili huku duniani. Tuna masoko ya tunaita soko maalum. Soko maalum manake nini? Tunajiuliza unamuuzia nani? Na tuna soko tunaita la wengi. Unajiuliza nitauzia wapi? Sasa kwenye soko la kuku wa kisasa, soko ambalo ni kubwa, tunategemea tutauzia wachoma chipsi, wapika keki, mashule, familia, maduka, magenge. Manake tunategemea soko ambalo ni mass market. Siku zote soko ambalo ni mass market, soko ambalo ni la watu wengi, anayeweza kulicontrol hili soko ni mtu mwenye mtaji, ni mtu mwenye pesa nyingi. Sasa angalia kinachotokea. Wewe kwa mfano ukalazimisha wewe ukafuga kuku 200, alafu katika soko unalotegemea kuna mtu mwingine anafuga kuku 2000. Unajua matokeo yake ni nini? Wewe unatafuta faida shilingi 500 upate 100,000. Mwenzako anatafuta faida shilingi 200 apate 400,000. Sasa nikuulize swali, nani atapata bei ya mwenzake sokoni? Kwa sababu ukishapeleka product sokoni hazina majina. Soko huwa limuonee huruma. Sasa huyu ni mama alikuwa na hela yake ya vikoba, jamani, amestaafu juzi juzi tu, jamani, mtakula pesa yake itaisha yote. Soko halinaga hayo mambo. Product imeingia sokoni, mwenye bei ndogo ndio atakayeuza. Sifa ya soko kubwa la watu wengi ni kushusha bei. Sasa angalia kinachotokea. Kitakachotokea manake wewe utalazimishwa na pesa zako za mawazo ufate soko, ufate bei ya papa. Manake nini? Utatakiwa usiuze usitafute faida ya 500, utafute faida ya 200. Ukitafuta faida ya 200 mara 4, manake unatafuta 40,000 badala ya 100,000. Mwenzako anatafuta 400,000.
Sasa mwezi mzima unatafuta 40,000 rafiki yangu. Ah. Sikiliza. Una option mbili. Option ya kwanza ni kusema mimi sitataka niuze kuku wakati wa bei hii. Ehe. Sifa ya kuku wa kisasa wana kitu kinaitwa lifespan. Yaani kama umefuga ni wa wiki 6, ikifika wiki 6 nka usipouza wanaanza kula faida. Usipowauza wanaanza kula faida. Ukiwachinja ukiweka kwenye freezer, umeme sio wako. Gharama umeme itaendelea. Manake nini? Kitakachotokea, uuze ubakize pesa utapigwa. Ndio maana tunasema hivi, siku zote ukifanya biashara ambayo mwenye nguvu ya pesa anafanya, wewe unacheza kamari. Hiyo ndio pointi ya msingi. Kwa sababu niambie, mwalimu, mbona kuna watu wamekuwa wanafuga miaka yote? Kaangalie, wanapumulia mashine. Wana pressure mpaka kwenye meno. Mimi na rafiki yangu, sio rafiki, ni mwanafunzi, nilimfundisha haya kama anavyowafundisha nyinyi, lakini alipotoka naye akajiongeza. Alipojiongeza, nilikuwa najua ana nguvu ya pesa. Akaanza kufuga kuku wa kisasa. Mwezi wa kwanza akapata hela, wa pili akapata hela, wa tatu akapata hela, wa nne akapata hela. Sasa unajua haya maisha yako hivi. Siku zote kwenye maisha ukitaka kufanikiwa, ishi kwa ufahamu, usiishi kwa hisia. Usiishi kwa hisia, ishi kwa ufahamu. Ah, nimesikia wanalipa, kuna jamaa amepata pesa na mimi ngoja nikaweke. Elewa. Ishi kwa ufahamu, usiishi kwa hisia. Jamaa sasa akajua mimi ananishawishi bwana. Kila mwezi ananitumia ile silipu ameuza, silipu ameuza, silipu ameuza, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hao kuku akili zake ziko hivi. Ukiuza mwezi wa kwanza 100 ukapata pesa, mwezi unaofuata unaongeza. Kwa sababu jinsi unavyoongeza unapata faida kubwa kama utafanikiwa. Jamaa akawa anaongeza, akawa anaongeza, mtaji unaongezeka. Ilifika point mpaka alitengeneza, ilikuwa shilingi ngapi ile? Ilikuwa kitu kama faida kama sio milioni 3 kwa mwezi mmoja. Akaja mwezi wa 6 akaongeza mzigo. Akachukua mtaji wote ambao alikuwa ameukusanya, akaweka. Mwezi wa 7 alipata hasara takatifu. Akanitumia, sasa mwalimu, jamani, nikashangaa mtu anahema, nikamwambia vipi shida? I say, kuku kichaa, wamekula pesa zangu zote. Nikamwambia sikiliza, hawa ni kuku wazuri sana kama ungekuwa na kitega uchumi ambacho kinaleta pesa nzuri. Wewe una hela ya kuungaunga, ndio maana wamekutoa knockout. Akasema kuanzia leo nitakuwa nakusikiliza, nitakuwa nakusikiliza. Yaani nimeshafilisika. Nikamwambia oho, ilikuwa issue ya muda tu, mbona ulikuwa unafilisika, nilikuwa najua. Maana yangu ni nini? Kama una pesa ya mawazo, huwa sishauri ufuge wa kuku. Kama una pesa ya kuchezea, yani kuna ile pesa ya kusema patapotea, kama ambavyo watu wanacheza bahati nasibu, unaweza ukaitumia. Sasa maana yake nini? Ahazi, unatudiscourage tusifuge? Hapana. Mimi ni mwalimu, lakini mimi ni mentor. Nakwambia kitu ambacho wenzio tulishapitia. Ukitaka kusikiliza chukua, ukitaka kuacha acha. Lakini mimi nimeongea. Naomba nirudie pointi ya msingi ya kutoka nayo. Sio kwamba ni kuku wabaya, ni kuku ambao wanaamriwa soko na watu wenye nguvu ya pesa. Manake ni nini? Kama kwenye soko lako unalotegemea kuna papa anafuga kuku 2000, ukitaka wewe uwini, fuga kuku 4000. Usifuge 100, 200, 500, atakumeza. Fuga kuku 4000, fuga kuku 5000. Sasa maana yake tunarudi kule kule, unatakiwa kuwa na nguvu ya pesa. Mwenzako anatumia milioni 10, utumie 20. Nini? Siku zote matajiri wanacheza na bei. Tajiri anacheza na bei, anatafuta kitu gani ambacho anaweza kauza kwa bei ndogo kwa haraka, mzunguko uendelee. Hiyo ndio pointi ya msingi. Jamani, mmenielewa? Naomba nione maua yenu na naomba nirudi kwenye comment kabla sijaja kwenye kuku wa chotara. Naomba nione maua na nione comment kama mmenielewa kabla sijaenda kwenye kuku wa chotara, then tumalizie banda. Haya. Tuko pamoja kaka. Haya sawa, tuko pamoja. Niulizeni maswali. Tunapataje vifaranga vya kuku wa nyama na mayai pamoja mabanda? Ah, sione maswali mimi. Okay sawa. Sasa wekeni maswali hapo kama mmeelewa hiyo kitu ambacho nimefundisha hapo. Au kama una swali uliza. Kama una swali uliza hapo ili niweze kupitia kwa haraka haraka. Nikishapita nimepita.
Huyu anasema super, huyu anasema tuko pamoja kaka. Tunapataje vifaranga vya kuku wa nyama na mayai pamoja na mabanda? Okay. Okay, sawa, maswali mengine tutajibu huko mbele ya safari. Jamani, tufanye haraka haraka maana muda wangu unaisha, baki dakika 15 nimalizie banda. Okay, sawa. Sasa tumebaki na kuku wa chotara. Tumebaki na kuku wa chotara. Kuku wa chotara, sikiliza. Sikiliza vizuri. Kama una eneo dogo na unajitafuta, una pesa ya mawazo manake. Yaani una pesa ambayo haiko imara, fuga kuku wa chotara. Yaani ni ushauri wangu wa bure kabisa. Kwa nini? Sababu ifuatayo. Hawa ni kuku ambao of course ukisoma historia yao walikujaje kujaje mpaka wako hapa. Ni kuku ambao waliangalia upatikanaji wa kuku asili uko polepole. Kuku wa kisasa wana mipaka mingi, yaani wana mambo mengi sana. Sasa wakasema tutafute kuku ambaye anaweza kumfaa mtu wa eneo lolote, lakini akazalisha. Labda niwape story kuku alikoanzia au kuku wa chotara. India ni sehemu ambako mojawapo ya kuku ambako chotara wameanzia. Sasa manake nini? Tunafahamu India ni watu wengi. Nafikiri kuna takwimu zinatuonyesha kwamba India ina watu wengi sana. Kwa walikuwa wanataka wampate kuku ambaye anaweza kusaidia zile kaya maskini. Sasa wakawa wanafuga kuku wa kienyeji, wakaona mbona sasa matokeo ni madogo. Wakamtengeneza kuku ambaye anaweza kukaa katika mazingira yao, akafugwa kwenye mazingira ya kienyeji, lakini akazalisha kwa kiasi kikubwa ili asaidie zile kaya maskini. Ndio wakamtengeneza kuku wa chotara. Kwa lugha nyepesi ni kwamba ni kuku ambao wapo kwa lengo la kumuinua mtu anayejitafuta. Sasa ni kuku ambao wanafaa kwenye mazingira yoyote, lakini wanafaa kuanza na idadi yoyote kulingana na uwezo wako. Ndio maana nikasema hivi, kama unajitafuta ni bora uanze na kuku wa chotara. Sasa siku zote tunaamini hivi, ukiwa unajitafuta wewe, changamoto yako ni pesa. Sasa hivi tunaangalia mwamko wa ufugaji unakuja kwa kasi zaidi maeneo madogo mjini, ambako ukisema leo watu waanze kufuga kuku wa asili ni changamoto. Nini kinatokea? Pointi nyingine ya msingi, kwa nini chotara? Chotara kigezo kikubwa ni biashara. Unataka kufanya biashara gani kwenye kuku wa chotara? Sasa hapa ndio penye changamoto nyingine. Hawa kuku wanataka ufahamu biashara utakayofanya kabla hujaanza kuwafuga. Kumbuka nimekwambia kwenye wale kuku ambao nimekuonesha, kuna kuku ambao sisi tunawafuga kwa ajili ya kupata mayai na kuna kuku ambao tunawafuga ili kupata nyama. Maana yake nini? Inabidi uone biashara unataka kwenye kuku kabla hiyo biashara haijatokea. Usipoona hiyo biashara, oh, yatakukuta. Kwa nini? Kingine ambacho kinakuja kusumbua ni kwamba biashara lazima uone. Sasa ili biashara itokee, lazima ufahamu jinsi ya kuwahudumia. Kwa mfano, nataka hao kuku wanipatie nyama. Kuna kuku wa chotara ambaye ndani ya miezi 3.5 au 4 anaweza kukupatia nyama ambayo unaweza kuuza 12,000 mpaka 15,000. Huyu kuku maana yake nini? Lazima ujue kabisa kwamba nataka ndani ya miezi 3.5 au miezi 4 anipatie nyama, na umeshatengeneza mazingira ya soko ambayo litanunua hiyo kuku wako. Kitakachotokea ni nini? Jinsi ya kuwalisha inategemea na unataka kupatia bidhaa gani. Hiyo ndio pointi ya msingi. Haya, ukimkosea, usipojua unataka kupatia bidhaa gani, chotara ni kuku anayekupatia nyama na mayai, lakini ikifika umri kwenye ikifika miezi 5, miezi 6, Hakuna mtu anaweza kulipa pesa ambayo wamekula. Sasa angalia, watu wengi sana wameacha mradi wa chotara kwa sababu zifuatazo. Usipokuwa smart, biashara ambayo tumesema tunataka kufanya, sisi tunafundisha kwamba kuku ana biashara 20. Sasa kuku ambaye tunasema na biashara 20 kwenye hao kuku ni kuku wa chotara. Maana yake ni nini? Maana yake ni hivi. Kwenye kuku wa chotara kuna bidhaa ya mayai. Haya mayai ni mayai ya uzalishaji. Chotara watamii. Kwa sababu chotara watamii, haya mayai yao yanabidi yazalishwe. Sasa usipoelewa biashara unataka kufanya kwenye mradi wa kuku wa chotara, utajichanganya. Mayai, kuna mayai aina mbili, kuna mayai ya chakula na mayai ya uzalishaji. Sasa kama kuna mayai ya chakula na kuna mayai ya uzalishaji, wewe unapoingia kwenye kuku wa chotara, kitu ambacho unatakiwa uaim, uwaze kwenye akili yako, nitauza mayai ya kuzalisha. Kwa nini watu wengi wanafeli? Wanafeli kwa sababu kigezo cha biashara hakikuwa kipaumbele kwenye kuku wa chotara. Yaani ameingiza mradi wa kuku wa chotara asijue anataka kufanya biashara gani. Mwisho wa siku kuku ameshazalisha mayai. Wakishazalisha mayai, unaenda kuuza wapi? Unaenda kuuza kwa wachoma chips. Unaenda kuuza kwenye maduka. Wachoma chips na maduka huwa hawanunui mayai ya bei ghali. Wananunua tray shilingi 8,000, tray shilingi 9,000. Na haya mayai mara nyingi ni yale mayai ya kisasa. Sasa nini kinatokea? Watakulazimisha uuze mayai shilingi 8,000, shilingi 9,000, wakati wewe kuku wako wana majogoo. Matokeo yake nini? Utapata hasara. Kwa lugha nyepesi ni hivi, usipoelewa kigezo cha biashara mwanzoni, utapeleka kwenye soko ambalo sio sahihi. Ukishapeleka kwenye soko ambalo sio sahihi, huu mradi utaacha. Kwa sababu hii pesa utaweza kuwalisha hao kuku. Kosa lilikuwa wapi? Ulikosea, ukujua kigezo cha biashara. Ndio maana sasa mimi wanasema kama leo nikisema nimwambie mtu afuge kuku aina gani, ndaambia sikiliza, kama uko tayari kujifunza, fuga kuku wa chotara. Kama hauko tayari kujifunza, tafuta pesa kafuge kuku wa kisasa. Na pesa yenyewe ni kuanzia shilingi ngapi? Milioni 20 na kuendelea. Sasa uchague, ukae chini ujifunze, au katafuta milioni 20 uje ukompete na matajiri. Kuku wa kienyeji au kuku wa asili waachie watu kijijini. Na watu wenyewe wa kijijini labda kama wana maeneo makubwa watumie zile fomu ambazo nilifundisha jana pia. Fomu ile ya kufanya kuku wazaliane sana. Hivyo ndio jinsi maisha yanavyoenda. Sasa maana yake nini? Kuku asili, zingatia eneo. Kuku wa chotara, biashara unataka kufanya. Kuku wa kisasa, mtaji. Nafikiri nimekuelewesha vya kutosha. Haya, niulize maswali kwa dakika chache ambazo zimebakia. Niulize maswali kwa dakika chache ambazo zimebakia. Kwa haraka haraka unaponiuliza maswali, wacha tuangalie kwa haraka haraka kwenye issue ya banda. Okay, tunapozungumzia eneo la kufugia, tunamaanisha nini? Eneo la kufugia linasaidia vitu viwili. Cha kwanza linasaidia kufahamu kuhusu banda. Cha kwanza kabisa inasaidia kuhusu banda. Yaani kwamba banda lako utaliseti vipi? Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, eneo la kufugia linasaidia mfumo wa ufugaji. Mfumo wa ufugaji. Banda manake nitasetije banda langu? Yaani banda langu nitawekaje? Kwa mfano ukiangalia, tunafanya kwenye eneo dogo. Kwa mfano kama banda ambalo nimeonyesha, sisi lipo katika eneo dogo. Kwa sababu liko katika eneo dogo, manake nitatengenezaje banda kwa mazingira nilionayo? Kwa nitabuni banda kulingana na mazingira yangu. Okay, na eneo kubwa, naweza nikabuni banda kulingana na eneo kubwa nilionalo. Kwa hiyo eneo linakusaidia kuamua mambo mawili. Banda langu nitawekaje, lakini nitatumia mfugaji wa namna gani? Sasa kitu kingine ambacho ni cha msingi na cha kuzingatia, banda linadumu muda mrefu, miaka 3, miaka 5, lakini baada ya muda, yani yake kuku ataishi muda mrefu.
Sasa makosa ambayo watu wengi wamekuwa wakifanya, banda lisipozingatiwa, kuna mambo manne huwa yanatokea. Jambo la kwanza, magonjwa ya hewa hayatakaa yaishe. Mafua hayatakaa yaweze kuisha. Mafua kwa asilimia kubwa yanasababishwa na banda. Mafua ya mara kwa mara, magonjwa ya hewa, mambo ya magonjwa kama mambo tunaita magonjwa kama coccidiosis, kuhara damu, haiwezi kuacha. Stress kwa kuku, kwa sababu umekosea mfumo wa banda. Kitu kingine, banda linategemea na aina ya kuku unaoenda kuwafuga. Kama unafuga kuku wa kisasa, wanataka banda ambalo ni la kisasa kulingana na mazingira uliopo. Unaenda kufuga kuku wa chotara, of course inategemea na malengo yako sasa. Kwa sababu kama unataka kuzalisha mayai kwa ajili ya kutotolesha, kuna design ya banda. Unataka kuzalisha unalea tu vifaranga unauza, kuna design. Unafuga kuku wazazi, kuna design yake. Lakini pia ukiangalia kama ni kuku wa asili, wao hawahitaji banda ambalo liko serious kiasi hicho. Kuku wa asili wanahitaji banda ambalo watashinda asubuhi wakapambane huko, jioni warudi. Sasa hicho lazima pia ukielewe. Manake nini? Wanahitaji tukupata sehemu ya kulala. Unashangaa mtu anakuuliza, nataka banda kama la kwako. Unamwambia unafuga kuku aina gani? Wa kienyeji. Ah, unataka kufuga kuku wangapi? 100. Sasa unafuga 100 kwenye ile banda. Manake ni kwamba banda linategemea na aina ya kuku ambao unakwenda kuwafuga. Kitu kingine, banda linategemea na mfuko wako. Banda linategemea na budget ulionayo. Budget kwa maana gani? Huwezi kujenga banda lenye bajeti kubwa kama bajeti yako ni ndogo. Mfuko wako ndio unaamua banda liweje. Mambo ya msingi ya kuzingatia sio nimejenga banda la aina gani, nimejenga banda lenye sifa. Banda ambalo nimejenga lina sifa, hicho ndio kigezo cha msingi. Kwa mfano, wacha tuangalie kwa haraka haraka, kuna sifa za banda bora. Kwa mfano, kuna sifa ya kwanza, liwe lina mzunguko wa hewa, inaitwa air ventilation. Sasa kitu kingine hapa nataka nikiweke sawa, itakusaidia mbele ya safari. Tunasema hivi, kuku wanahitaji mzunguko wa hewa. Tufanye kama hili ndio banda. Mzunguko wa hewa manake nini? Hili ni tundu, hili ni tundu. Labda hili ni dirisha, huu ni mlango. Mzunguko wa hewa manake ni hewa iingie na itoke. Hewa iingie na itoke. Kwa lazima kuwe kuna sehemu ya kuingizia hewa na sehemu ya kutolea hewa. Inaitwa air ventilation, mzunguko wa hewa. Sasa kosa ambayo nimeona watu wengi wanafanya, anajenga banda ambalo linaingiza upepo na baridi. Kuku hawahitaji upepo, kuku hawahitaji baridi, kuku wanahitaji mzunguko wa hewa. Asa manake ni kwamba tunajuaje kama banda letu linaingiza hewa au linaingiza upepo? Haya, hii ni fomu ambayo haraka haraka tunaweza ukaitumia. Ukijenga banda ambalo dirisha lipo upande ambao upepo unavuma, dirisha liko upande ambao upepo unavuma, dirisha lile linatakiwa lianzie mabegani kwenda juu. Ukijenga banda ukaweka dirisha mazingira ambao ni ubavuni, dirisha inabidi lianzie kwenye kiuno kwenda juu. Ikiwa chini ya hapo, ile banda linaingiza upepo, aliingize hewa. Kwa lugha nyepesi ni hii hapa. Huyu ndio kuku. Atakuwa nani huyu? Huyu ni kuku wa fulani hapa. Haya. Upepo inabidi ufanye hivi, unavuma unaingilia kichwani. Upepo unavuma unaingilia kichwani. Hapa hiyo ndio hewa. Upepo ni pale ambako banda linapiga, yani hewa nani inapiga, inampiga kuku kifuani. Asangalia mabanda mengi ya watu yana madirisha kuanzia chini mpaka juu. Asa pale banda linaingiza upepo na sio hewa. Hiki ni kitu cha muhimu sana kuzingatia. Mimi nakumbuka moja kati ya sababu ya sisi kujenga banda kama lile ambalo mnaliona, ilituchukua miaka mingi sana kuweza kubaini changamoto ambazo zilikuwa zinajirudia rudia. Changamoto ambazo zilikuwa zinajirudia rudia ilikuwa ni magonjwa ya hewa, coccidiosis, mambo kama typhoid. Yaani kuku alikuwa anaugua mara kwa mara.
Sasa baadaye tukasema hii tatizo ni nini? Banda ukilikosea kuku atateseka miaka yote mpaka siku utakapobadilisha banda. Sasa tukakaa chini tukasema hili banda ambalo leo mnaliona kwenye mtandao, mimi nimelichora mwaka mzima. Lile banda lina mifumo. Lina mfumo wa kutaga, lina mfumo wa chakula, lina mfumo wa maji, lina mfumo wa takataka. Yaani maanake nini? Maanake kuku anakunywa maji sehemu nyingine, anakula sehemu nyingine, anajisaidia sehemu, hakuna mwingiliano kati ya kinyesi na nani. Kuku akitaga mayai tunayaona kama ulivyoyaona. Ile mifumo yote kila mmoja na maana yake. Sasa mara nyingi unasikia mtu anakuambia, nataka kujenga banda kama la kwako, nitumie picha. Au mtu anakuambiaje? Nitumie picha. Nafikiri hiyo ndio kitu kingi ambacho watu mara nyingi wanazungumzia. Iko hivi. Banda halijengwi kwa hisia. Banda linajengwa kwa ufahamu. Wewe unatakiwa ujifunze utaratibu wa banda bora. Kuna tofauti kati ya banda bora na banda zuri, kama tulivyoangalia kwenye mbegu bora na mbegu nzuri ya kuku. Banda bora ni lile lenye vigezo. Vigezo ambavyo vitapelekea kwamba kuku wangu hawatapata upepo, watapata hewa. Kuku wangu hawatachanganya kinyesi na chakula, kinyesi na maji, kinyesi kwa kukanyaga. Hiyo mifumo yote inabidi uielewe unapompatia fundi wako kwamba sasa fundi, naomba ujenge banda ambalo lina sifa hizi kwa kuzingatia vigezo hivi, kwa mazingira haya, kwa bajeti hii. Hapo ndio umewini. Sio tu kuona picha na kufanya. Kuna banda ambalo linafaa Arusha, halifai Dar es Salaam. Kuna banda linafaa Dar es Salaam, halifai Arusha. Kuna banda ambalo linafaa ndani ya nyumba na lingine linafaa nje ya nyumba. Kuna banda liko ndani ya fence. Kuna banda liko ndani, liko nje kabisa, hamna fence. Tunachozingatia sio banda lina muonekano gani. Tunachozingatia ni sifa za banda bora. Ukifuatia kwenye mtandao, watu wote ambao mimi wananiuliza mambo ya mabanda, ambacho nawaambia share na sisi WhatsApp. Tutakacho kushare na wewe sio banda. Tutakacho share na wewe utaratibu wa program. Kwa sababu gani? Point iko hivi. Banda linategemea na aina ya kuku. Banda linategemea na aina ya kuku. Nitakushauri vipi ujenge banda wakati tukianza kwenye kuku? Haya, unataka kufuga kuku wa chotara. Banda linategemea na aina ya kuku. Banda linategemea na aina ya kuku kama ni kisasa. Banda linategemea na mazingira. Point ya msingi ni zile sifa za banda bora, kwamba banda ambayo itakuwa na mfumo ambao hauchanganyi hiki na hiki na hiki na hiki. Bajeti, mazingira na nini, hivyo vyote vitakuja baadaye, vitapelekea banda litakuwa sawa. Ndio maana mara zote uko serious kwenye mradi wa kuku, sio tu unahitaji banda, unahitaji elimu ya mradi wa kuku. Uko serious unataka kufanya mradi wa kuku kibiashara, sio kama unahitaji banda, unahitaji kuku. Unahitaji kuelewa nafanya kuku kwa malengo gani, na je, hichi ni kigezo sawa cha banda, ni kigezo sawa cha mbegu, ni kigezo sawa cha mambo mengine ambayo tutakuja kudiscuss hapo baadaye. Mimi nafikiri nifikie hapo, naona muda wangu umeisha na nimezidisha dakika 6. Kama kuna swali uliza, lakini so far nimekupa idea, nimekupa mwanga wa kitu gani ambacho unaweza ukazingatia. Nimekupa mwanga wa kitu gani ambacho unaweza ukazingatia. Wacha nikupatie zoezi ulifanye wakati una comment hapo. Kama una swali, una jambo lolote uliza, then nitapitia comment zenu na mimi niwe nimefikia hapo. Wacha niwapatie zoezi la kufanya. Wacha niwapatie zoezi la kufanya. Kwanza kabisa, unafikiri nini kinakukwamisha kwenye mradi wako kuhusu banda? Nitumie kwenye WhatsApp hilo zoezi. Zoezi la kwanza, wakati naandika hili zoezi, share kwenye, kama una swali na nini. Nikishamaliza hapa namaliza kipindi. Je, unafikiri ni nini kinakuzuia? Unafikiri nini kinakuzuia kwenye mradi wako? Je, unafikiri ni nini kinakuzuia kwenye mradi wako kuhusu banda? Share na mimi kwenye WhatsApp 0766 no 0761 825 808. Itumie kwenye WhatsApp, then nitashare na wewe kulingana na kile ambacho utakuwa umenitumia. Kwa sababu kila mtu hapa na level yake tofauti ya changamoto. Kwa hiyo ukinitumia WhatsApp tutaona jinsi ya kukusaidia kulingana na changamoto yako. 0761 825 808. Tumie hiyo ili tuweze kuona. Then mambo mengine ni kujitathmini. Jitathmini kwenye haya mambo matatu. Jitathmini kwenye haya mambo matatu. Namba moja, banda lako linafaa kwa aina ya kuku ulionao? Kwa huu mwanga kidogo ambao umeupata, jitathmini, banda lako linafaa kulingana na aina ya kuku ulionao? Hiyo ni namba moja. Jitathmini, banda lako linafaa kwa kuku ulionao? Jiulize kabisa kwa uaminifu hivyo. Namba mbili, mfumo unaotumia unaendana na malengo yako? Mfumo unaoutumia unaendana na malengo yako? Una malengo ya kufanya biashara, una malengo ya kufanya kitu kikubwa. Je, unaendana na jinsi ambavyo unafanya? Namba tatu, mazingira unayotoa yanawasaidia kuku au yanawaumiza? Yaani mazingira ambako unawafugia yanawasaidia kuku au yanawaumiza? Hicho ndio kitu cha msingi ambacho nataka uweze kujitafakari. Jambo la muhimu, watu wengi wanaweza kuwa wanawekeza kwenye kuku lakini hawawekezi kwenye mazingira ya kuku. Na hapo ndipo watu wengi wanashindwa. Uko tayari kuwekeza kwenye vifaranga, uko tayari kuwekeza kwenye kila kitu, lakini kwenye mazingira ya banda hauko tayari. Sasa kujua sifa na ubora wa banda sio tatizo, lakini mambo matatu. Jambo la kwanza, unajengaje banda sahihi kulingana na eneo lako? Hicho ni kigezo cha kwanza. Cha pili, ni mfumo upi unakufaa wewe kulingana na mazingira yako, na unapimaje idadi ya kuku kwa banda lako? Hicho ni kitu kingine tena, kwamba unapojenga banda lazima uzingatie idadi ya kuku, lakini pia uzingatie wanafaa, wanatosha, na kama wanatosha utaratibu wake ukoje. Sawa, mimi nafikiri nifikie hapo, na mimi nimeenjoy. Kama kuna swali nitalipitia, lakini jambo lingine nakukumbusha tu, kama hujapata hizi PDF, kama utahitaji hizi PDF, tulitoa utaratibu. Kama unahitaji hizo PDF, haya masomo yapo, tulisema tutaweka katika mfumo wa PDF. Tutakuwa na ebook 5 za masomo matatu matatu kila siku. Manake mara tatu, manake ni masomo 15. Hasa gharama ya ebook moja ni shilingi 12,000. Kwa kama unataka ebook zote 5 ni shilingi 60,000. Sasa badala ya kulipia 60,000 nakupa nafasi ya kulipia shilingi 50,000. Lipia sasa hivi, namba ya kulipia ni 0766 387914. Hii ni M-Pesa. Jina ni Ahazi. Lipia sasa hivi ili kupata hizo ebook. Kuna masomo mengi ambayo tunashindwa kufundisha kwa sababu ya muda, lakini kama utaweza kupata masomo haya ambayo tunayafundisha, unataka kuyatunza katika mfumo ambao unakuwa rahisi na wewe kupitia. Lakini tulisema pia tutakupatia audios ili iwe rahisi kusikiliza, kwa sababu masomo mengi usikilize mara kwa mara. Lakini pia tutakupatia videos kwenye linki moja ambayo itakusaidia. Maana leo ukiingia kwenye mtandao utakuta liko hapa, liko kule, liko kule, kwa hiyo inakuwa sio rahisi kuweza kuyafuatia kwa wakati. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo unaweza ukachangamkia hiyo ofa ambayo tumetoa, lipia shilingi 50,000 badala ya shilingi 60,000. Kitu kingine na jambo lingine la msingi ni kwamba masomo yanaendelea. Tuna siku 5 za kuhakikisha kwamba tunapata ufahamu wa haya masuala ya mradi wa kuku. Pointi ya msingi ya haya masomo, lengo la msingi la haya masomo ni kukupatia mwanga, wapi ulikuwa unakosea, wapi uelekee, alafu uamue uko serious. Yaani ndio pointi ya msingi. Ukishajua sasa uamue, umeamua kuwa serious. Sasa kama umeamua kuwa serious, tunaanza kushirikiana kujua wapi tunatakiwa tuboreshe na wapi tunatakiwa tuende. Nafikiri ndio pointi ya msingi. Otherwise mimi niwatakia wakati mzuri. Wacha nipitie kwa haraka haraka hapo kama kuna maswali. Hakuna maswali kwenye naona yote ambayo nilikuwa nimeyapitia. Hakuna swali lingine. Okay, sawa. Acha tupitie maswali hapa. Anasema mwalimu, asante kwa somo zuri, kweli tunapotea kwa kukosa maarifa. Ya, safi sana, bora umeelewa kwamba napotea kukosa maarifa. Anasema mwalimu, naomba utufundishe aina ya kuku wa chotara kulingana na masoko yaliyopo. Ya, nafikiri sijui umetufuatia kwa muda gani, kwa sababu sijui umetufuatia kwa muda gani, lakini hii hutakiwi kufundishwa Inatakiwa usikilizwe. Ukishasikilizwa inabidi ushauriwe kulingana na malengo yako, kwa sababu kwenye masoko kuna masoko ya wapi unauza na nani unamuuzia. Sasa mazingira yako ndio yanaamua ufuge kuku wa aina gani. Kwa hiyo kama uko serious, fuata maelekezo tunayotoa. Kama uko serious kwa kiasi ambacho unasema niko very serious, fuata maelekezo tunayotoa. Haya, huyo anasema kuku 100 kuanzia chotara hapo mwalimu kutufahamisha. Okay, endelea kutufahamisha chotara anayeanza mtaji chini kuanzia ni shilingi ngapi? Mtaji siku zote sio pesa rafiki yangu. Mtaji ni akili yako. Kwa cha kwanza boresha akili, hayo mengine yataendelea. Tuna program kwa ajili ya watu ambao uko serious. Kwa hiyo unashauriwa kulingana na uwezo wako. Hakunaga mtaji wa public. Ukianza na 100 utafanikiwa, ukianza na 200 utafanikiwa, ukianza no. Haipogo hivyo. Mwalimu, kuku asili wakiwekwa kwenye eneo kubwa na uzalishaji ni mdogo wa mayai. Anasema mwalimu, kuku asili wakiwekwa kwenye eneo kubwa na uzalishaji wa mdogo wa mayai faida yake nini? Ah, no, ukishakuwa na eneo haina shida. Si kwamba hawafai, lakini uwe na eneo. Uwe na eneo. Kama una eneo achana nao, fanya vitu vingine. Lakini kama una eneo si utakuwa unawaachia wanazurura. Kwa hiyo haiwezi kuwa shida. Ah, mimi swali langu wanasema kuku chotara kama Sasso ukiwafuga bila kuwaachia huru hawatataga vizuri. Ah, okay, hiyo nafikiri inabidi tushauriane kulingana private kwa sababu hapo naona umetaja vitu ambavyo ni makampuni ya watu pia. Unajua changamoto ya kuku wa chotara, kwa nini wao hatufanyi public consultation? Kwa sababu wengi ni makampuni ya watu, na unakuta kuna watu ambao wanatumia majina yao ndio kuku. Sasa huwezi ukazungumzia biashara ya mtu mwingine katika mfumo ambao ni public. Una share experience kulingana na ushauri unakutana na nani kulingana na wakati huo, lakini hatuwezi kwenda public tukaanza kuzungumzia kuku huyu sijui yuko hivi yuko hivi hafai. Ah, hapana, hiyo ni kesi nyingine. Huyu anasema kama una nyumba yenye floor kawaida laf, ni kuku gani kati ya chotara na kisasa best kwa mazingira yao? Ah, sasa hiyo ni mfumo wa banda, kuku yote anafaa, lakini sasa hiyo sio, nafikiri sio issue kubwa ya msingi sana kuhusiana na hilo swali. Lakini floor ya kawaida maana yake kuku yote anakaa, chotara anakaa, kisasa anakaa, lakini sasa kuna zaidi ya hapo. Haya, huyo anasema au kuwa na kuku wa kienyeji na chotara kwa pamoja ni sawa? Inategemea malengo yako ni nini sasa. Na pia kuwa na kuku wa kienyeji au chotara ni sawa kwa maana ya kwamba unawachanganya pamoja au unawafuga tofauti. Nafikiri hilo swali lingetakiwa likae vizuri zaidi hapo. Lakini pointi ya msingi ni kwamba kama kuku wanachanganywa haifai. Utatengeneza vituko. Utatengeneza vituko kwa sababu kuku wa utatengeneza kitu ambacho ni kitu gani sasa? Ukiclose pale watatokea kuku ambao hawana jina. Kwa kama unawachanganya haifai. Kama unawafuga tofauti nategemea. Kweli hao kuku wa kisasa wanaweza kukuua kwa BP. Nimeona niliwahi kufuga wakataka pesa sana, na wakipata changamoto inabidi usimame chanjo watibu tu, hata ukuaji unasta. Ushauri wangu huwa inakuwa hivi, kama una pesa ya mawazo na ukalazimisha kufuga kuku wa kisasa, usiwe na pressure, usiwe na sukari, na usiwe na ndoto ya kupata sukari pressure, kwa sababu ukiwa na hiyo ndoto yani atakukuta tu rafiki yangu. Haya, ni sawa kuwa na kuku wa kisasa na wa kienyeji pamoja? Nafikiri nimeshajibu hilo kwamba hutaki kuwachanganya, ila kama nawafuga tofauti maana inategemea. Haya, nimefunguka sasa. Haya, safi, kama nimefunguka Adam Minja, makuku nauliza maswali mengi kweli kweli. Haya, hakikisha unafuata maelekezo tuliyokupatia. Ansila anasema nimeelewa vizuri sana, safi sana. Nimekuelewa mwalimu, hapo pesa inahitajika. Haya, pesa pamoja, tupo pamoja sasa. Yeah, tumekuelewa na dongo nimelipata. Umepata dongo tena? Dongo gani umelipata rafiki yangu? Ah, nafikiri kwa sehemu nimepitia maswali yenu. Mwalimu, asante kwa somo, kweli tunapotea. Okay, sawa. Okay, anasema mtaji wa kwanza ni maarifa kwa chochote unachofanya. Yeah, exactly. Exactly. Wengi mnafikiri mtaji ni pesa mlizonazo. Mmewekeza miaka mingi, mmewekeza vibubu, vikoba, mmedunduliza, siku naingiza zote zinapotea. Kama yule aliyepoteza 1850. Na mwingine tena ametutumia message amesema mpoteza siku kwa ngapi?
Kwenye 500 amepoteza kuku wa kutosha. Kwa hiyo tunaendelea kupata hizo message za watu ambao wanapotea. Jambo la msingi ni moja tu, uko serious, unataka vitu viweze kutokea, share na sisi kwenye nambari ya WhatsApp ambayo inaonekana kwenye screen yako. Ya, share na sisi then tutaona jinsi ya kukusaidia. Jamani, mimi nafikiri imetosha sasa. Kama kuna jambo lote unahitaji kusaidika zaidi, comment kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, YouTube. Instagram tunatumia Profitable Farm, tunatumia Profitable Farm, YouTube tunatumia Profitable Farm TZ. Na kama unahitaji ushauri zaidi, tutumie ujumbe kwenye hiyo namba. Lakini nakumbusha tu, kama uko serious, unataka hizi PDF sehemu moja ambayo kutakuwa rahisi kuzisoma, gharama yake ni shilingi, zitakuwa za masomo 15, gharama yake ni 60,000, ofa ni shilingi 50,000. Lipia kwenye nambari ambayo inaonekana kwenye skrini yako 0766387914. Haya, mimi niwatakie heri, tukutane katika somo lijalo.